Siku Sele akicheza Selemani, mwanaume wa kwanza, yani Sele.
Sele watu hawajamtoa kwenye mfumo. Sele watu hawajamtoa kwenye mfumo.
Nani hajamtoa kwenye mfumo?
Simba.
Akatangazwa hajatolewa kwenye mfumo. Siku Sele akicheza kuna mtu anakula saba. We Selemani, we Sele. Sele, we Sele.
Ah, bwana, nipo na Eliza Yanga hapa mara baada ya mchezo kutamatika kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, na Young Africans kaibuka mbabe katika uwanja ambao hajawahi kupoteza mchezo wowote ule. Eliza, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Naona paka unatuonyesha sanaa nyingine ambayo uko nayo.
Lazima mjue talenti zangu zote nilizonazo, lazima mjue, yeah.
Hii inachagizwa na kile ambacho kimetokea hapa ndani ya uwanja wa KMC Complex, ushindi wa goli 4.
Yeah, of course, sema kitu kingine ambacho nilikuwa natamani mkijue nilicho nacho, kuna mtu alinifanya nishindwe kukionyesha. Mudi alifanya mazungumzo na mimi, nikachukua nafasi ya striker pale. Mimi ndo nilizingua baada ya kuniambia hela iko benki. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa baba ambaye hela iko benki. Iko siku nitashinda njaa alafu na kadi ya benki imemezwa. Iko siku mtandao utazingua. Lakini striker wa kwanza kufatwa nilikuwa mimi. Ndio nilikuwa naenda kuziba nafasi ya striker pale.
Hivi watu wa michezo wanaotutizama watakuelewa kweli unachokimaanisha?
Mimi sikwambia ukweli, wale mimi yule nilifanya naye mazungumzo, alivyonitajia tu hela iko benki, nikamwambia mimi sitaki baba ambaye hela iko benki.
Haya bwana, mimi nashukuru. Eliza,
Labda anaweza kufikiria dirisha dogo. Anaweza akatoa hela
Akitoa hela benki. Ya, akitoa hela benki niko tayari dirisha dogo kwenda kuwasaidia kwenye safu ya ushambuliaji. Sababu mimi mwenyewe nani kuniwekea pale mbele nafunga. Jichanganye uone. Na kupiga hata goli 5 mimi peke yangu.
sawa Eliza, tuzizungumze kiufundi zaidi kwa namna ambavyo umezitizama dakika zote 90, mechi ya tatu ya Young Africans wakiwa na magoli 11 mpaka hivi sasa, na kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Young Africans tunawaona kileleni kabisa na idadi kubwa ya mabao. Kwa upande wako hii ina tafsiri gani?
Ni tafasiri ya kwamba tumeirudisha Young Africans ya Miguel Gamondi. Ni mwendo wa chumba 3 4 5, 3 4 5. Ukija vibaya 7 sina kuhusu ya. Sababu na hapo magoli yetu yote yanatokea pembeni, kwenye flanks za pembeni, kulia na kushoto. Vuta picha siku yakianza kutokea katikati, kwamba Max nani Aziz Ki amekaa pale katikati. Magoli yakaanza kutokea pale katikati. Watu wataandika barua sana. Na mimi nawaruhusu, nataka niwanunulie limpepa. Unajua limpepa eh? Sio plain paper, nataka niwanunulie limpepa kwa ajili ya malalamiko. Kama ana malalamiko mimi natoa plain paper moja, kaandike malalamiko. Unaelewa? Ya. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na performance ya wachezaji kwa sababu wanaendelea kuonyesha wana kiu na matokeo kwenye kila mechi. Ya vile wanavyoangalia pia sisi kama mchezaji wa 12 tuko jukwaani, wakituona wanajua kwamba kuna watu wako nyuma yetu wanahitaji matokeo mazuri. Unaona kila mchezaji ana fight. Boka alipiga ikala mwamba ikamkuta Kangwanda akaweka, lakini kwa mara ya tena Boka akaweza kuscore. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona kila mchezaji leo Boka amescore, Baka amescore. Umeelewa? Toa O weka A, Baka. Umeelewa? Toa A weka O, Boka, wamescore wote. Umeelewa? Ya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa matokeo haya yanaendelea kutupatia morali na yanaendelea kuwa ni chachu kwa wachezaji kuhakikisha kwamba kila mechi tunayoielekea basi tunaweza kwenda kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunalitetea kombe letu. Ninachoomba tu kwa wachezaji ni kuhakikisha wanacheza kwa nidhamu kubwa, kuepuka hizi kadi ambazo zinakuwa hazina ulazima. Kuna upande wa pili mechi ya tatu mfululizo kadi nyekundu 3. Na ninafurahia kuona baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa wanacheza rafu mbaya hapo awali, kipindi hiki wanaonekana kuwa na nidhamu kubwa sana. Wanajua kabisa hapa niingie vipi kuchukua mpira, hapa niingie vipi kuzuia mtu asiweze kwenda kuscore. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba kila mechi tutakayokuwa tunaenda kuiface kwa wakati huo tunapambana kwa hali na mali. Sisi kama mashabiki kuja uwanjani na wachezaji pia wanapambana kujua kwamba wanahitaji, yani kujua umuhimu wa yale matokeo ili waweze kuyapata matokeo ya pointi 3 ili tuweze kusubiri msimu utakapotamatika basi tuwe tumejikita katika eneo zuri la kuweza kutetea ubingwa wetu.
Peter Shalulile anaingia kambani siku ya leo, magoli mawili hivi sasa kwenye range ama kwenye ile listi ya wafungaji katika ligi kuu ya NBC. Kwa upande wako, namna ambavyo Peter Shalulile ameonekana akishangilia, kuna kama message alikuwa anaituma ama kuna kitu ambacho kiwa kinaonyesha kipo ndani yake, na hii itaenda kuongeza confidence kwa upande wake?
Yeah, of course mchezaji anapokuwa ana Cheza kwenye safu ya ushambuliaji, kazi yake ni kushambulia apate goli. Na anapokuwa hajafunga mechi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu au ya nne, maana yake inakuwa inampatia wakati mgumu, kwa sababu anaendelea kusikiliza kelele nyingi, aidha mtandaoni au nje au jukwaani. Kwa hiyo mimi nampongeza Peter Shalulile, hajafata milio ya mbwa. Umeelewa? Hajafata kelele za watu ambao wako nje. Yeye anajua mimi niko hapa kwa ajili timu ipate matokeo. Kupata kwa timu matokeo haimaanishi kwamba mimi ni lazima nifunge. Ila mimi nikiwepo hapa, jinsi watu wanavyo, mabeki wanavyokuwa wanajikipu bize na mimi, nawapatia nafasi hao washambuliaji wengine ambao naunga nao safu ya ushambuliaji kuhakikisha wanaweza kuscore ili kuisaidia timu iweze kuondoka na matokeo. Kwa hiyo tunampongeza, amepata goli linamuongezea confidence, lakini kwangu huwa sio kipaumbele. Kwangu mimi Shalulile kufunga sio kipaumbele. Kwangu mimi kipaumbele changu ni Shalulile kuendelea kuonesha makali yake ya jinsi gani anavyojiposition ili wale mabeki na wale viungo waendelee kumfesi anakaa kwenye eneo gani, ili waachie mianya washambuliaji wengine waweze kupita kwenda kuscore au mabeki waweze kwenda kuscore. Iko siku hata Diarra atafunga ya. Kwa hiyo mimi nitapenda sana hilo goli. Alafu siku Diarra akifunga ni washauri TFF hilo liwe goli bora la msimu. Ya, kwa sababu Shalulile yuko pale ili awakipo bize mabeki. Diarra akianzisha mpira tu ana score. Ya, kwa sababu Shalulile si atakuwa anapeleka pressure kwa kuanzia kwa golikipa mpaka kwa mabeki. Ya. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Shalulile, amefunga, it is good kwa sababu ni kazi yake kama mshambuliaji, japo kwa upande wangu mimi sio kipaumbele sana. Mimi natamani kuendelea kuona anakuwa na confidence kubwa, naendelea na tamani kuona anaendelea kuwasumbua mabeki, viungo, natamani kuona anaendelea hivyo jinsi anavyocheza na anaelekeza, natamani vyote hivyo anavyovifanya aendelee kuvifanya ili awaachie chance wachezaji wengine wa Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji waweze kuscore, kwa sababu mwisho wa siku timu ndio inayoangaliwa kuliko mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tunachokitafuta kwenye kila mechi ni matokeo ya timu na sio matokeo ya mchezaji mmoja. So ikitokea amefunga itokee, kwa sababu naye anakuwepo uwanjani na anatamani, kwa sababu watu wanakuwa wanamtukana, lakini kwangu mimi sitaki kumpa huo mzigo. Mimi natamani kuona watu wanaendelea kuzunguka pale, akiwaponyoka tu wanamfuata. Wakienda kumfuata wachezaji mabeki wawili mpaka watatu, anawaachia nafasi Max Nzengeli, Pacome, nani Mudathiri Yahaya, Kangwanda, Zakuani wanaenda kuscore, au Kinabaka kama hivyo wanaenda kuscore. Unaona? Unaona ile cross iliyopigwa? Moja ilianzishwa ikawekwa kwa Yao Yao. Hivi Yao Yao ndo alitoa assist ile kwa Baka. Sasa unielekeze. Unajua mimi nikiwaga uwanjani nakwambia mimi fly zikizidi.
Furaha inazidi.
Sijui nani anayetoa pasi. Yeye anakuja kuona aliyefunga tu kwa sababu anashangilia.
Kutoka kwa Zakwani.
Umeelewa? Nani aliyeichopu hivi? Si alikuwa Yao Yao. Kaichopu ikamkuta Zakwani akaiachia kichwani kwa Baka. Baka walete akaenda kupiga saluti. Safi sana. Kwa hiyo mimi napongeza sana.
Hapo kidogo bana, niingilie kidogo hapo kwa Eliza. Umezungumzia namna ile faulu ilivyokuwa imepigwa, na hapa ndo tuambie watu wa mpira faida ya kumsajili au kumpa ajira mwalimu wa mipira ya kutenga ndo ile. Ukifuatilia vizuri ile faulo, wakati kabla Albert hajapiga walikuwa watu wawili, maana yake alikuwepo Hussein Zakwani na alikuwepo na Albert Kangwanda. Kabla hajafanya maamuzi ya kupiga, mwalimu mwenye fani na taaluma yake, mwenye kitengo chake cha mipira ya kutenga alipaza sauti kidogo kuwaita. Walivyogeuka kumwangalia, alitoa maelekezo ya kwamba Albert Kangwanda, yule Hussein Zakwani atoke pale aende kwenye eneo ambalo analitaka yeye, na uliweza kuona mpango ule ulienda kuzaa faida nzuri.
Zakwani aingie ndani
Kwa hiyo alitoka pale akaingia eneo ambalo ameambiwa aende, na kweli maelekezo yale akazua bao. Ndio maana tunasema kwa mwalimu huyu ambaye Young Africans wamemsajili, ndio mwalimu ambaye ukiachana na Arsenal kuwa na mwalimu wa mipira ya kutenga, kona na penati, Young Africans ndio inafuata duniani kumsajili na kumwajiri mwalimu wa mipira ya kutenga. Sawa? Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia magoli mengi zaidi ambayo yanasababishwa na kazi ya huyu bwana mipira ya kutenga. Kumbuka msimu uliomalizika tumekosa magoli mengi sana, na yote ilikuwa ni sababu ya kukosa mwalimu mtaalamu wa mipira ya kutenga.
wa mipira ya kutenga.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa hawajui kilichofanyika pale, angalia lile goli, mwalimu mwenye taaluma yake anaamuru msicheze wawili.
La mazoezini ujue. Lile la mazoezini ujue. Goli la mazoezini.
Si umeelewa? Maelekezo yake amekwenda kuzaa bao. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wa Young Africans, wametuletea mwalimu ambaye mpaka kufikia mwisho wa ligi katika yale magoli 212 ambayo tutakwenda kuyafunga mwisho wa ligi, na yeye magoli yake anaweza akawa hata 70. Asante.
Nikushukuru sana Kimzinga, nitakutana na wewe baadaye. Eliza, tuendelee. Ulikuwa unaelezea namna ya bao ambavyo limefungwa.
Yeah, of course. Kwa hiyo mimi napongeza wote waliohusika na wamepambana. Unamwona Yao Yao ameokoteshwa. Hajaokoteshwa bure pale. Ni jinsi gani anavyojitoa uwanjani.
Taratibu mnaendelea nao mpaka msimu huu.
Ya, haka ni utaratibu. Yaani ni kila msimu, sio mpaka msimu huu tu. Ni kila msimu. Hivi imagine mchezaji kama yule amekaa nje msimu mzima akiwa anauguza majeraha yake. Mashabiki hawakukata tamaa, viongozi hawakukata tamaa. Na bado alivyorudi, watu hawajapiga kelele. Umeelewa? Angeweza vipi kuwalipa fadhila za kuendelea kumvumilia ili hali kuna upande wa pili, hasa ni Dilunga aliumwa tu, alitemwa kwenye.
Tulikuwa tunazungumzia namna ya Okwasi, kile ambacho anawalipa Young Africans mpaka hivi sasa.
Tulikuwa wapi?
Umesahau?
Shasahau.
Tunazungumzia kile ambacho Yao Kouassi anakifanya kuwalipa Young Africans kwa fadhila ambazo alizipata msimu mzima pasina kucheza, lakini aliendelea kuhudumiwa na klabu ya Young Africans na uongozi wake.
Yao Yao wewe. Yeah, of course mimi nampongeza Yao Yao. Unajua ni wachezaji wachache sana ambao wakitoka injury hasa kama aliyoipata Yao Yao, alafu wakarudi kwenye kiwango kama kile. Wengi huwa wanakuwa ni waoga, wengi wanakuwa hawawezi kudominate kiasi anachokidominate Yao Yao. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Yao Yao kuhakikisha kwamba anaweza kudominate kiwango chake ili anarudi kuwapa furaha mashabiki wa Young Africans na viongozi kwamba mlinipa imani, ila kilichosababisha nikakaa nje ilikuwa ni injury, sikupenda, ila ni hali ambayo inatokea uwanjani. Kwa hiyo naombeni na mimi nirudishe imani yangu kwenu na niweze kuwalipa fadhila. Unaona anaweza kuperform kwa hali ya juu leo yeye ameokoteshwa, umeelewa? Yeah, so
Vipi kwa Albert Kangwanda? Yeye ana wastani wa kufunga kila mechi mpaka hivi sasa.
kweli ana wastani mechi moja hajafunga bwana.
Moja hajafunga ya mwanzo wa ligi, lakini mechi mbili tayari amefunga. Pengine ni wastani mzuri katika michezo mitatu, michezo miwili anaingia kambani.
Yeah, of course. Yeah. Sasa hapo iko siku mchezaji Kangwanda asipofunga mechi mbili tatu mfululizo, unaanza kusikia wachambuzi. Kiwango kimeshuka, wachambuzi wa Tanzania walivyo wanafiki. Kiwango kimeshuka, anawezaje mechi tatu mfululizo hajafunga? No, sio kila mchezaji anapokuwa hajafunga mechi mbili tatu mfululizo kiwango kinakuwa kimeshuka. La hasha. Ila watu wamezoea vile, anawapa raha vile. Iko siku kwa mfano Max Nzengeli alikuja akawa anaingia sana kambani, lakini misimu miwili na huu akawa haingii sana kambani. Watu wakaanza kusema kwamba Max Nzengeli kiwango kimeshuka. No, sisi tunachokihitaji ni Young Africans kuendelea kufight na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Matokeo pekee huwa ni pointi 3. Hakuna matokeo ya magoli mengi, hakuna matokeo ya magoli machache. Matokeo ni pointi 3. Sisi ukitufaitia tukapata magoli ya point, tukapata alama 3, haijalishi ni goli moja, magoli mawili, 3-1, 3-2, 3-5, haijalishi. Umeelewa? No matter ni yatakuwa ni idadi ya magoli mangapi. Tunachokihitaji ni alama 3. Kwa hiyo sisi tunaamini bado Kangwanda ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji anayesajiliwa akaonekana kwamba ni mchezaji mbaya. Yaani kiongozi aende kumchukua mchezaji mbaya ambaye hawezi kuja kumpatia kitu fulani kwenye timu yake. Lakini huwa nazungumza kila siku, kuadapt mazingira na kuadapt mifumo ndio huwa kuna wapotea wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi naamini Kangwanda ataendelea kufanya mengi mazuri na mengi makubwa ndani ya klabu ya Young Africans.
Hapo ulipozungumzia ni namna gani mchezaji anafanyiwa usajili na namna gani kitu gani anakionyesha, namna ya kuingia kwenye mfumo, umenikumbusha kitu. Ulimzungumzia Dumbia, naye pia hicho unachokisema ndicho kitapitia huko.
Jeshi hapo yao wanaondoka.
Yeah, of course.
Jeshi yao.
Hebu mnaona. Congratulations, congratulations. Be strong all time.
Safi. Baba leo tunakuokotesha.
Hey, mara moja moja Kiingereza kinapanda. Mara moja jeshi wewe. Ah, wewe Selemani wewe. Sele.
Jeshi, jeshi.
Wewe Shalulile kafunga.
Hii ni furaha ya mashabiki wa Young Africans wananionyesha, na mahojiano yanaendelea. Karibu.
Yanaendelea tena.
Endelea.
Wewe.
Licha ya furaha ya kuzungumza na Yao Kouassi, lakini mahojiano yanaendelea. Yanaendelea. Tumalize kwa hili namna ambavyo unawatizama Young Africans na vilabu vingine ambavyo umevitizama kwenye ligi kuu ya NBC. Ni Young Africans wanastahili kukaa kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC na wamejitofautisha na hawa wa chini au bado ngoma ngumu?
Hiyo ndo timu kubwa. Ngoma ngumu kwa nani?
Ngoma ngumu kwa upande wao, na mechi inayofuata wana umeme tena.
Simba wamehama uwanja. Wamehama uwanja.
Kwa nadhani kuhama uwanja ndo kunasababisha usipate kadi nyekundu. Kadi nyekundu ziko pale pale kwa sababu ile ni haki yao. Maana halisi ya wekundu wa Msimbazi ni kuambatanishiwa kadi nyekundu. Sasa unawapatiaje kadi ya njano? Tena siku wakipewa kadi ya njano wanatakiwa walalamike, kwa sababu kadi ya njano sio haki yao. Haki yao ni kadi nyekundu.
Barua.
Sasa wewe rangi ya njano ni ipi? Si ya kwetu? Wao si rangi nyekundu. Sasa si ndio maana halisi ya wekundu wa Msimbazi?
Lakini barua inaandikwa.
Eti wanaandika barua. Sasa hao si wana matatizo ya afya ya akili? Uzuri yule aliyesema kwamba wataandika barua ndiye aliyesema wana matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia watu kama hao.
Lakini kwenye kuhama uwanja nini ambacho kinamaanisha? Maana na Young Africans alihama mapema kabisa kabla hata ya kucheza mchezo mmoja katika uwanja wa Uhuru, na wenyewe kabla hata ya kucheza mchezo wowote katika uwanja ule tayari wamehama. Kuna nini pengine katika vilabu hivi?
Watahama hadi vyoo. Si walikuwa wanasema Yanga kwamba anahama hama, na wao watahama hadi vyoo. Ni swala la muda tu.
Basi mimi nikushukuru.
Ya kama unataka kubeti, nenda kaweke kadi nyekundu mechi ijayo.
Kwa Simba.